Pembe zile tano zina maana gani katika nyota ambayo tunazungumzia nyota zetu sisi? Zile pembe zina maana gani? Amina.
Sasa mnisikilize vizuri. Umeniuliza swali kwamba nyota ya binadamu yoyote ina pande tano na kila pande hiyo ina maana yake. Sasa unaniambia hili somo refu. Labda sasa kesho nifundishe pande ya kwanza ina maana gani, pande ya pili ina maana gani, pande ya tatu ina maana gani, pande ya nne ina maana gani. Tuna nyota ya binadamu ina pande tano, lakini utofauti wa nyota ya Daudi peke yake tu ndio ina pande sita. Watu waliopendeza moyo wa Mungu kuanzia Ufunuo kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, walikuwa watu hao. Wengine kwa watu wa Mungu, lakini waliopendeza Mungu, moyo wa Mungu ni Daudi na Yesu. Ndio wanaopendeza moyo wa nani? Wa Mungu. Na ukiangalia bendera ya Israeli, wangapi wanajua bendera ya Israeli? Hapa pote hatujui bendera ya Israeli, ndugu zangu. Huyu Daudi ndiye anajua. Bendera ya Israeli ukiangalia katikati huwa kuna nyota. Huwa kuna nyota kama ya bluu. Sasa ile nyota huwa ni ya Star of David, ile nyota ya mfalme Daudi. Ndio maana unaona Yesu anaitwa mwana wa Daudi, wakati Daudi sio baba yake na Yesu. Sasa nyota ya mwanadamu yoyote ina vitu vitano. Jambo la kwanza kwenye nyota, kwenye kipande kale kwa kwanza, maana yake anamaanisha kibali cha mtu. Kibali. Mtu anakuuliza nyota ni nini? Mwambie nyota ni kipawa au talenti. Wengine wacheza mpira. Lakini ili ujue sasa wewe umeibiwa nyota, utaona vitu vifuatavyo. Unakuwa unakubalika sana, lakini huna hela. Kwa sababu kile kipande cha kwanza pale unakaona kale ka star kale kaengo, maana yake ni kibali. Kibali kinaleta fedha. Cha tatu maana yake unaona hapo ni kumiliki. Ili ujue kwamba umeibiwa nyota, utaona ile pande ya tatu unapata fedha. Biblia inasema mnapanda mbegu nyingi, lakini mnavuna kidogo. Mnaweka kwenye mifuko, wakati mifuko hiyo hamjaifanyia check up, hiyo mifuko huku imetobolewa. Sio wewe umeitoboa, wajanja wametoboa. Hivyo leakage inavujisha, unaondoka na hela kabisa hivi benki, unafika ili kuangalia hivi hela uone, kumbe imetobolewa huku. Ukiona hela yako unapata, lakini huku inapita. Maana yake una madhara ndani ya nyota. Pande hiyo ya nne, maana yake kila mtu ana mume wake na kila mtu ana mke wake. Ukiona kwenye familia umeoa hakuna amani, nyota hamna. Kitu cha tano, ukiona unapata hela sana na watu wanakubali sana, lakini nyumbani kwako magomvi au magonjwa hayaishi, maana yake uelewe, mtu yeyote mwenye magonjwa mfululizo yanachukua fedha au hamna ulinzi eneo la familia yake, binadamu huyu hana nyota. Ndio maana ya five angle ya nyota hizo. Sasa somo hilo maana yake natakiwa nilitulie hapa, nikupe na maandiko, nikupe na kupa maandiko mpaka utatosheka.
Amina.
Karibu baba.
Amina. Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba mtu anapompokea Kristo anafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa je, itakuwaje mtu ambaye ameokoka kabisa na ni mtumishi ashambuliwe kwa kuathiriwa ile nyota yake? Inakuwaje hapo?
Kitabu ameuliza swali la kitabu cha Yohana 1:12, bali wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa pili kinasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu. Wanaogeuzwa nia ni watu ambao hawajaokoka, ni wameokoka. Waliookoka wanapokuja kwa Mungu wanabadilishwa zile hali tabia walizotoka nazo, Kule duniani. Huyu bwana ameniuliza swali, mimi ni mtoto wa Mungu, kwa nini mimi nishambuliwe wakati Mungu wangu ni mkubwa? Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 2, Biblia inasema hivi, nimewashuhudia watu hawa wana juhudi nyingi, lakini si katika maarifa. Hosea 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Neno maarifa, knowledge ya kiungu ikipungua kwako lazima uangamizwe. Anaangamizwa sio Mungu, ni wewe.
Amina.
Ndio maana sasa nisikilizeni, tunachukua imani ya mtu aliye imara. Kitabu cha Efeso 3:20. Kuna aina, mimi ninaweza nikawa nimeokoka hivi. Niulize swali moja dogo, wote waliokoka wanalingana nguvu? Kwa nini hawalingani na wakati Mungu wao ni mmoja? Eti babangu, tunalingana sisi wote nguvu?
Ni tofauti.
Kwa nini tunakuwa tofauti wakati baba yetu ni mmoja?
Inategemea na jinsi alivyo.
Aha. Hapa sasa ndio umejibu vizuri. Wale ambao hawana, Biblia inasema basi atukuzwe yeye atendaye mambo makuu namna hiyo kuliko yale tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Nguvu ya Mungu ikiwa ndogo kwako na una maarifa, lazima uangamizwe. Jamani, elewa sasa. Yaani nguvu ya Mungu sisi tunaangamizwa sio kwa sababu Mungu anapenda, ni sisi wenyewe nguvu ya Mungu inakuwa ndogo. Lakini mtu na nguvu ya Mungu inatafutwa. Na ndio maana Efeso anasema hivi, kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yenu. Kuna wengine wana nguvu ya Mungu 20, wengine 2, wengine 3. Hivi ukikutana na mtu mwenye nguvu 20, wewe una nguvu 2, unamweka tu kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu. Alafu kuna kitu kingine ambacho wanakosea watu. Biblia inasema hivi, yaani mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama ni mapya. Eneo hili watu wanashindwa kulielewa. Njoo mzee nani, unaitwa mzee nani wewe? Mzee nani jina nataka nikushike vizuri. Gaspar. Naam. Gaspar huyu ni mzee, sio mzee?
Mzee.
Sasa Gaspar huyu akiokoka anakuwa ni kiumbe kipya, sio kiumbe kipya?
Kiumbe kipya.
Mwilini, rohoni.
Rohoni.
Maana yake Gaspar akiokoka hizi mvi zinatoka. Sasa kwenye ulimwengu huu wa roho kuna vifungo vya rohoni na kuna vifungo vya mwilini na vifungo vya nafsi. Kwa hiyo huyu mtu anabaki ni mzee, lakini bado ni kiumbe kipya. Upya wake ni ule mtu wa ndani huyu ambaye ni Gaspar, sio mwili wa Gaspar. Mvi zitabaki vile vile. Sasa tunashambuliwa kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tunashambuliwa kwa sababu tunakosa maarifa. Wanapotutega maadui zetu hatujui tumetegwa, sisi tunapita tu, yaani mtego inapata. Ndio maana kwenye 60 na ngapi, 63 anasema wao hutega mitego sirini, kwa ghafla hutushambulia, wala hawaogopi, kwa sababu hutunga shauri wakisema, ni nani atakayetuona? Mtu wa Mungu anashambuliwa na maana ukifa wewe, maana yake aliyekufa ni wewe, sio Yesu. Lakini ukijua kutumia jina la Yesu, maana yake unakuwa na kinga. Yesu hakulazimishi wewe. Sasa sisi mzamani kwa tukiokoka, watu wasema ukiokoka huwezi kulogwa. Inategemea una maarifa yaliyokinga wewe usirogeke, unalogeka. Haya ndio maana unaweza ukaona. Kwa hiyo sasa watu wachungaji wengi sana, asilimia kubwa wanasema yaani ukiokoka huwezi kutetezea, huwezi kulogeka, lakini tumeona watu wakilogeka. Tunaongea uongo, lazima uwe na maarifa. Haya, Biblia inasema hivi, mtakula vitu vya kufisha na wala havitawadhuru. Wangapi tumekula?
Tukapata madhara, si wengi tu. Na kama wewe unasema unakula kitu cha kufisha na haufi, kwa nini hata ukiingia kwenye choo kibovu unapata UTI? Kitabu cha 10 mstari wa 19 Luka, Biblia inasema hivi, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, wala hakuna cha kuwadhuru. Mbona tumedhurika? Ukiona umedhurika, manake hujafika kwenye viwango. Sasa naomba tuombe. Bwana asaidie ndugu zangu. Sasa tuingie kwenye shughuli. Na mwambie ndugu yangu, sisi tutoe viti. Tunaweza kutoa viti kidogo hivi ili tuwe na nafasi vizuri. Tuweke viti katikati ili tufanye maombi sasa.